Epuka mambo haya ili usije kufa na kusudi ambalo umelibeba katika maisha yako hapa duniani. Epuka kuwa sehemu isiyohusika au isiyohusu uwezo wako wa ndani kutumika, huenda kikazi, mahusiano, kibiashara na kadhalika. Tafuta mahali ambapo uwezo wako utatumika tena. Kama ni eneo, hama kabisa, nenda eneo ambalo utaweza kuishi na kusudi ambalo umelibeba litaweza kuwa applicable, litaweza kutumika kufanya kazi. Unapokuwa unagundua kusudi ambalo umelibeba, litakupa sehemu ambayo unatakiwa kulifanya, kuliishi. Jambo la pili, epuka kufanya mambo kwa kufuata viwango vinavyokuzunguka. Mfano, unavyojiangalia wewe mwenyewe kimwili, unajionyesha kwa watu, lakini pia unasubiri comment za watu, watakuonaje, watakuappreciate namna gani, kwamba wewe ni mjuaji, wewe ni mjuvi sana, wewe ni mnoko. Epuka mambo hayo. Jambo la tatu, kutowekeza muda kwa kujifunza vitu vipya mara kwa mara kuhusiana na kusudi ambalo umelibeba. Siku zote unapokuwa umebeba kusudi, unapogundua kuna kusudi nimelibeba, unatakiwa kuwekeza kutafuta maarifa ya kitu ambacho umekibeba. Hii itakusaidia kuwa na ubunifu zaidi na kujikuta unapata experience mpya, maarifa mapya kuhusiana na kusudi ambalo umelibeba ili kufika kule unakotakiwa kuwa. Wewe si huyu ulivyo leo, ila kuna watu wanakusubiri ufike mahali, ndipo na wao wafike mahali. Jambo la nne, epuka kutapanya nguvu zako, kutokuwa na focus katika eneo linalodetermine maisha yako binafsi. Kujikuta multipurpose kila kona. Epuka kutapanya nguvu zako. Gundua ulivyovibeba ni vitu gani, kama ni viwili, kama ni vitatu, kama ni kimoja, kama ni zaidi, uvijue kwamba ni vitu fulani, alafu weka focus kwenye eneo la vitu hivyo. Usijikute wewe ni multipurpose sana. Hiki unaweza, hiki unafanya, hiki unafanya, kila sehemu unataka uonekane wewe tu, kwamba wewe ni hatari kwenye kila kitu unachokifanya, unakifanya kwa waredi. No, usifanye hivyo. Tafuta sehemu yako ambayo unaweza ukaimasti kwa upana zaidi, kwa ukubwa zaidi, kwa waredi zaidi, alafu sehemu zingine waachie watu wengine. Utafika mbali sana. Jambo jingine la kuepuka, jambo la tano, kutokuwa na misimamo na mipaka yako binafsi. Unachotakiwa kuwa, weka mipaka yako binafsi, weka misimamo yako binafsi, heshimu unachokifanya, heshimu ulichokibeba, kuwa na nidhamu kwenye kitu ulichokibeba, kiishi. Mambo yasiyokuhusu usiyafanye. Jaribu kuwa na utafiti au kujiasesi mwenyewe au kujifanyia we mwenyewe evaluation kwamba je, hiki ambacho nataka kukifanya ni muhimu kwangu au sio muhimu kwangu? Kama sio muhimu kwako, acha kabisa, usikifanye. Kama ni muhimu, fanya. Usiruhusu watu wanaokuzunguka wakupotezee muda kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Heshimu muda wako, kuwa na msimamo wako binafsi. Jambo la sita na la mwisho, usiwadharau watu na kutokuwa na watu sahihi wa kwenda na kusudi ulilolibeba ndani yako. Mtu unavyomuona hivyo, usifikiri ni huyo huyo mtu unayemuona alivyo hivyo ni kwa wakati huo, lakini kuna kesho yake. Usimdharau mtu. Unapomuona mtu ana haso sana, haeleweki, yaani ukimtazama haeleweki, mbona huyu ni undescribed, haeleweki eleweki, yuko busy, haeleweki, yupo yupo tu, unavyomcheki haeleweki kabisa. Mheshimu huyo mtu.
Mtu yeyote usimdharau wala usimuhitimishe kwa namna unavyomuona leo, kuna kesho yake mbele. Pengine hatima yako wewe ameibeba au imeambatana na ya kwake. Ni lazima yeye afike mahali ndipo na wewe hatima yako iwe sehemu fulani. Unapomdharau unaua hatima yako, unajivunjia kitu ambacho umekibeba ili ukitimize, unajivunjia heshima yako. Muheshimu kila mtu, utafika mbali sana. Healthy life to you.